Yo, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni AyoTV ENT. Mimi naitwa Matias TZA. Karibu sana, na sasa hivi utakuwa naamini kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii umesikia ama umeona kuhusiana na concert ya Afro Loud Concert ambayo kimsingi inafahamika kwa jina la Tanzania Independence Special ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2022. Na hapa studio leo niko na Rukia pamoja na Mr. Mwanji from Uganda. Karibuni sana. You're most welcome.
Yeah. Mambo vipi Tanzania?
Asante.
Fresh sana.
Asante sana.
Asante.
Sasa Rukia, vipi, uko poa?
Niko poa, niko poa. Nilikuwa nasubiri Mr. Mwanji from Uganda to say mambo vipi.
Yeah, it's beautiful.
It's beautiful being in Tanzania.
Yeah, yes. Tanzania is such a beautiful place.
Okay. Sasa Rukia, tuzungumze kidogo kuhusiana na Afro Loud Concert na specifically ambayo tunakuwa tunaifahamu kama Tanzania Independence Special ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 12 siku ya Ijumaa. Tuambie kuhusiana na Afro Loud Concert, inahusiana na nini na itakuwa, tupe picture ya concert yenyewe.
Okay, Afro Loud concert kama concert yenyewe, this time tumefanya Tanzanian Independence Special kwa sababu tunaifanya siku ya uhuru ili kuweza kujenga patriotism.
Okay.
Watu wawe wanapenda zaidi siku ya uhuru. Kama Mtanzania ujue kwamba siku ya uhuru ina maana gani. Siku ya uhuru ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe celebrated, sio kwamba tunafurahia tu kukaa nyumbani kutoenda kazini, lakini ni siku ambayo sisi kama Watanzania, kama isingekuwepo labda tungekuwa bado kwenye ukoloni. So tunajaribu kufanya kitu ambacho kitaleta mwamko kuhusu hiyo siku ya uhuru na watu waweze kuipenda zaidi siku ya uhuru na pia waweze kuwa na uzalendo.
Okay.
Yes.
Kwa ni kujaribu kuangalia tu namna tofauti za kujaribu kusherehekea siku ya uhuru.
Ndio.
Alright. Concert inahusiana na nini directly?
Okay, concert yetu inahusiana na kuleta entertainment kuleta entertainment za nje ya nchi kwa Tanzania, lakini pia ku base zaidi kwenye artist wa Tanzania kutokana na jina lenyewe kama nilivyoelezea before. So ingawa tutamleta msanii ambaye anatoka Nigeria ambaye ni OXLADE, pia tuna mpango tutakuwa na wasanii watatu kutoka hapa Tanzania ambao ni G Nako, Nandy na Marioo na a couple of DJs.
Alright. Kwa nini OXLADE? Kitu gani ambacho kilifanya tumselect OXLADE na sio wasanii wengine kutoka Nigeria, na why Nigeria music?
Okay. Kama unataka kufanya biashara ya kuleta, yani biashara ya muziki, kuleta wasanii, kupromote, ni lazima uangalie market yako inahitaji nini, demand ni koje.
Okay.
So ukiangalia kwa wasanii ambao wako kwenye high demand right now ambao hawajawahi kuperform Tanzania hata siku moja ni OXLADE. Kwa sababu wengi ambao wako, yani hata ukienda club, hata ukisikia kwenye radio, nyimbo ambazo zina hit, Kulosa is one of them. It's like one of the top trending songs right now. Na yani ikipigwa kila mtu ana feel.
Klambenga kabisa, kali kabisa.
It is actually a love song. And tempo yake iko slow kidogo, lakini still unaweza yani unakuta watu hata kama wametoka kwenye amapiano ukaipiga ile, yani mtu sio kwamba exactly vibe linaendelea.
Still na maintain vibe, yeah.
So to be honest, it's the demand that forced us to bring him, and he is a good artist.
Okay.
Ameperform sehemu nyingi, amesha perform hadi na Usher Raymond, amesha perform na Wizkid. Ni mtu ambaye anajua kufanya show. So tumemleta kwa sababu tunataka show yetu iwe nzuri na pia tumeona demand ipo.
Okay. Sawa. Nihamie kwa Mr. Mwanji kidogo. The name of the company is very unique actually. I Love Africa Entertainment. Can you please tell us about this company? Is this the first time to organize event in Tanzania?
Yeah, right. Yeah, this is the first time we are based in North Carolina, USA. Yeah, so as you see, the name, the concert is Afro Loud, the pride of Africa.
Okay.
So we're trying to uplift a lot of Africans. We have so many projects. We don't work on just music. We're in real estate, tours and travel. So it's such a big company. But this is the first time we're operating in Tanzania and would like to work with the local people, local artists, and would like to pull them up there on the international market.
Okay. Okay.
Yeah, so they just don't have to make music for Tanzania alone. It should be international music.
Yeah.
So that's why we're here, and that's why we want to. Right now we're working with Marioo, G Nako, Nandy.
Yeah.
So they'll be performing alongside OXLADE.
Okay.
Yeah, so we hope to be probably staging shows like this probably after a couple of months or stuff. So we're here to stay.
Okay.
Yeah, and we would like to become a household name.
Is there any kind of challenges organizing events, especially entertainment events in Tanzania?
Yes, lots of challenges.
Okay. Can you share with us?
Yeah. Yeah, okay. The issue is there's a lot of monopoly in this market.
Okay.
So a lot of people, if you don't want to work with them, they don't want to work with you.
Okay.
And sponsors coming on is really been hard. So big up to John Walker, big up to
Okay. Yeah.
Serengeti.
Serengeti Light.
Those are the partners. Okay.
Yes, we're working with those people, and they stood with us. So we know this is going to be massive. So you don't want to miss this.
All right. So what's so special about these events on your view?
Well, you see, we bring in this cream of entertainers. We have an OXLADE coming in.
Yeah.
We have a Marioo, G Nako, a Nandy. This is cream.
Okay.
And so we just want to make it a lot bigger, the next time we come in, because this is our first time. So let's see how this rolls. Then we can figure out how to do it next time.
Okay. Nirudi kwako Rukia, hebu tuambie kidogo kuhusiana na wapi ambapo watu tunaweza tukapata hizo ticket tukatisha kabisa na wapi event itafanyika.
Event yetu itakuwa ukumbi mpya unaitwa The Superdome, uko opposite Jackie's Bar Masaki.
Okay.
Pia next to Samaki Samaki. So Samaki Samaki, kama unaenda IST, on your right utaona ukumbi kuna ukumbi umekaa kama duara hivi, it's called the Superdome.
Okay.
Tickets zinauzwa kwenye app za Nilipe na app ya Big Step. So all you have to do is download those apps and you can get your tickets. We also have table packages for watu ambao wanataka kuja, labda kundi, wanataka kuball. As you know, it's December, ki December boss.
Yeah.
Yeah, so kama mtu anataka
Hello December.
So kama mtu anataka kuja ku ball, we usually party hard in December as Tanzanians.
Okay.
So kwa sababu and tumeamua kuanza mwezi wa party mapema with creme de la creme, as he said, of music in Tanzania and outside.
Mapema. Yeah.
So kama ulivyoona lineup iko vizuri.
Yeah.
Marioo just released his album and he will be performing it live for the first time, kwa sababu kwingine ilikuwa ni listening party, yes.
Wow, kubwa hiyo.
Nandy, actually Nandy hit song yake sasa hivi Napona ameifanya na OXLADE, so you can see the chemistry hapo ambapo OXLADE, exactly.
Wanaweza ka perform live hiyo, yeah.
G Nako hahitaji hata introduction, you know G Nako and
Mbaya kabisa kwenye live performance.
live performance on stage. So yani I'm actually talking about the show and I'm getting goosebumps.
Okay.
Yani kama nasisimkwa fulani hivi.
Yeah.
So it's going to be massive. You don't want to miss this. I Love Africa wamekuja, wamejiandaa. They're here to bring a change, or rather to bring to awaken the entertainment industry, and I am here to support that.
Okay. Yeah.
I am the event coordinator for them. I don't work for I Love Africa. I have my own event company.
Yeah.
So I'm here to support them and see that how we can work together to do this event.
Kuna kind ya challenge zozote kwa upande wa kutaka kuorganize event hapa Tanzania? Nimejaribu kumuuliza Mr. Mwanje, amejaribu kusema yeye za kwake, lakini vipi kwako kama mzawa kabisa, yani uko hapa kwenye game unajua?
Kwangu mimi, well, I believe challenge ambayo watu wengi tunaiface, vijana wengi tuliokuwa kwenye industry entertainment, challenge ya kwanza ni funds, kwa sababu wengi wetu hatuna mtaji mkubwa wa kuweza kufanya shows kubwa kama hivi, kwa sababu show kama hizi zina cost hadi milioni 200, 300 kuandaa. Kusema unaitoa mfukoni kijana wa Tanzania wa kawaida ni ngumu. So we don't have the funds. Lakini pia inapokuja kwa sponsors ambao wanaweza wakakusaidia kufikia lengo lako, they need for you to do something for them to be able to actually say, "Okay, we can work with you." So inabidi lazima uwe na funds uweze kufanya kitu kikubwa ili na wao wakione wasema, "Oh, okay, kumbe anaweza kufanya," wakuamini ndio waweze kukusupport.
Waamini, yeah.
So it's kind of like an ending circle. Wewe huna hela, lakini na wale wenye hela wanahitaji wewe uweze kufanya kitu ambacho kinahitaji hela.
Uprove kwanza, yeah.
Exactly. So hapo ndo watu wengi sana inatusumbua. Na pia kama alivyosema yeye, industry yetu ina monopolization sana. Yani kuna sijui niseme sijajua Kiswahili chake vizuri, nisamee, lakini ni kwamba watu wachache, kuna watu wachache ambao wanafanya Ambao yani wanafanya wao, lakini watu wengi sana wanatamani kufanya lakini wanashindwa.
Wachache wana dominate. Okay.
So tunarudi tena pale pale, wanatamani kufanya lakini hawaaminiki tena na our sponsors kwa sababu bado hawajafanya kitu. Lakini it's not like hawawezi kufanya, kwa sababu kufanya event hufanyi peke yako.
Yeah.
You have to have a team.
Yeah.
Na hiyo team unayofanya nayo, most of them, karibu watu wote tunaofanya events tunatumiaga watu almost wale wale. Kwa mfano, nataka kufanya branding, nataka kuweka banner, nitamuita mtu fulani. Huyo mtu nayemuita, nikienda kwenye vitu vingine nitamkuta yule yule anafanya pale kazi. Sio nataka kuweka lights. So end of the day tunashirikiana katika hawa vijana ambao tunafanya nao kazi, ambao wao ndo kazi zao.
Okay.
So it's just a matter of kuweza kuaminiana kwamba huyu mtu kweli anajua anachokifanya, labda tunaweza tukafika sehemu.
All right. So Talk of the Town still ni Afro Loud Concert Tanzania Independence Special tarehe 9 mwezi wa 12.
Amen. Amen. Amen.
Cha kuambia cha mwisho kabisa, kuambia audience ambao wamepanga kuja pale, bei pia za ticket zetu zinapatikana kwa kiasi gani na katika madaraja yapi?
Okay.
Yeah.
Tickets zinapatikana kwa 60,000 regular, VIP zinapatikana kwa 120,000.
Okay.
Kuna meza za aina tofauti tofauti kuanzia milioni 2 hadi milioni 7. These are high ballers.
Yeah.
Kuna mtu akisikia hivyo anaweza akashtuka akasema yote hii, lakini kuna mtu kwake sio kitu. So kuna kila mtu na tabaka lake. So yeah, tickets zinapatikana, tables zinapatikana zote unapata Nilipe na Big Step. Kitu cha mwisho cha kuweza kusema, December imeanza na sisi tumeanza big.
December.
Nadhani tunaanza big ili ikishafika Christmas, New Year ni kwenda kila mtu mikoani kwake kwenda
Okay.
And just a little bit.
Yeah.
kusalimia.
Yeah, people should rush and buy the tickets because they're almost sold out.
Exactly.
The show
Okay.
Yeah.
is almost sold out. So they should move and buy when they still.
Tickets na meza zinaisha haraka sana. Tickets na meza zinaisha, zinakimbia. Watu wakimbie, we all know Kulosa, wote tunajua Kulosa, wote tunajua Nandy na Napona, Gusanisha hiyo hapo ya G Nako.
G Nako, yeah.
Marioo hata sijui nianzie wapi, nyote mnajua Madia X.
Madia X manini yote yako hapo.
Sijui yani mimi mwenyewe sijui kama nitakuwa nafanya kazi au nakula show screen.
So imebakia kwako tarehe 9 mwezi wa 12 Ijumaa hii kwenye Independence pale kwenye siku yetu ya uhuru. Kwa hiyo unaweza ukaja pale na marafiki zako, tiketi zipo katika madaraja hayo ambayo Rukia ametoka kukuambia hapa. So unasubiri nini? Tukutane hapo kwa ajili ya kupati. Hii ni AyoTV ENT. Bless.